Mie namaanisha kusema kwamba kadiri gisi tulivyo hapa Baraka, na hii ni abattoir ya mkubwa inaitwa ABCB. Ni abattoir ambayo inaangalia vile mzima ya Baraka. Lakini cha kushangaza tunaachililiwa sana mzee wangu. Tunaachililiwa sana, hakuna tegemeo yoyote. Yani mie na yule na yule, kama nisipotoa kidogo ya mfuko ya kuuza hata chuma, ya kuuza hata vingine, vitu vinaharibika. Lakini tunasi sana malalamiko yetu kwa viongozi wote wa mashirika na wa serikali, mutusaidie, mutusaidie kwa abattoir inaenda mkubwa.
Ili ujisikie unaridhika na abattoir hii, unaweza penda serikali kufanyie nini?
Mimi napenda serikali tujengee abattoir parce que ni devoir ya serikali kujenga abattoir ili raia itumike kazi ya nyama. Hivi inabidi nakuwa nachuna ng'ombe, nakuta watu wanalalamika sana, mara mchanga, mara nini, mara nini, nakuta nyama zinaomba, mara zinalala mwile namna ya vile juu. Hakuna sécurité, donc hakuna soin yote ile nyiko inapitikana kungambo ya nyama. Ema raia ituunge mkono sisi waboucher muvile ya Baraka, ituunge mkono kwa hii changamoto ambalo tunayo, ili tuangalie gisi hii kazi yetu itaendelea, kwa sababu ili kila mtu awe na kula kidogo kidogo kulingana na uwezo gisi ulivyo. Kwa sababu tunapochinja ng'ombe unakuta ng'ombe moja inalala juu ya nini? Na hii hayo yote masababisho yanajaa sana. Kwa hiyo tunaomba raia itusaidie nayo kama vile nguzo kubwa, kwa sababu raia ndio nguzo kubwa, ili tuangalie gisi ya kuendelesha abattoir yetu ya ABCB muvile ya Baraka iendelee kwa nguvu na amani.
Tukikuona sijui unaweza kutuambia wewe katika abattoir hii unahusika na nini zaidi?
Bo, mimi ndo mwandishi. Mimi naitwa Ramazani 80, mimi ndo mwandishi wa ABCB abattoir ya vile ya Baraka.
Changamoto gani mnakuwa mnakumbana nayo hapa?
Hapa tuna changamoto kubwa ya kwanza ni mtoni. Hapa tuna mtoni ambao unasumbua sana. Unajua mambo ya boucherie ni mambo ambayo inalenga sehemu ambapo huko maji. Hawezi fanizisha abattoir sehemu ambapo hakuna maji, na kama hakutakuwa maji inabidi bomba ziwe. Sasa hapa kome tunakosa ile uwezo wa kutia mabomba, ndio kwa maana tunatengeneza abattoir pembeni na mtoni. Lakini kulingana na uchumi gisi ulivyo mdogo, mtoni unatupita kiuchumi, mtoni unatupita nguvu, ndio kwa maana unakuta abattoir iko inakuliwa kuliwa bila sie kuelewa, na ni nguvu za mtoni. Kwa hiyo tulilomba hii changamoto ya mtoni, serikali angalie gisi ya kutia blocage moya pour que tujikute tunazingirwa na nguvu za ujenzi wa serikali.
Mnakuwa
Yaani yoyote anayetafuta anasema wanasema ni huyu ni mzembe, lakini yoyote anayetafuta ndo bidii, na ndo maana sisi tunapambana bwana. Sisi hatuwezi kosa kupambana.
Ukiangalia kazi zenu huwa mnatumia sana mapanga, visu. Je, haoni kama ni hatari kwa afya yako hiyo?
Hiyo sio halali, kwa sababu huwa kila kazi ina malengo yake. Yaani ukifanya hata kwenye masomo ukienda na bike na au kalamu au daftari, hiyo ndo kazi hiyo. Na hao wengine hiyo ndo kazi, kwa sababu hautakata hiyo nguruwe bila mpanga wala bila kisu. Yaani hiyo ndo kazi yao hiyo.
Na wengine wanasema kwamba ukicheza na boucher finalement unaweza fika mwato ya kupiga mtu mpanga. Ile swala yalishawahi kufikia kwenye kumbukumbu lako, aidha ushawahi kusikia historia kama hiyo?
Du, mimi sijaiona na sijafahamia kabisa kwa kuona kama boucher anaweza piga mtu mpanga. Yaani anashutumiwa labda ni kifo. Yaani haiwezi wezekana via fikiaka kabisa kupiga mtu mpanga, hamna, haijafika.
Kwenye
Ma television yetu tunaipenda sana katika tarafa letu la Fizi na kutufikia kwenye machunio kama na haya kwa kutuoji na kujua malalamiko ya wana memba au wananchi au wabushe wote wanapatikana kati ya Baraka. Yani tunapenda sana na muendelee kutusapoti kwa sababu tunawapenda sana redio yetu.
basi tunakushukuru.
Sasa ninakushukuru kwa sababu ya ujio wako hapa, maana katika shamra shamra zetu hapa za kazi hii ya nguruwe tunakuwa na upungufu wa nguruwe. Nguruwe ambazo tulikuwa tunazitafutia nafasi karibu karibu hapa, lakini kwa sasa tunaanza elekea mbali. Sababisho ni nini? Ni upungufu wa ufugaji. Ndio maana imenibidi nikamate muda huu kusudi nilete uchangamsho, niimizi watu kwa ufugaji wa nguruwe. Ninatakia watu kusema ya kwamba ni lazima watu wakuwe na moyo wa kufuga manguruwe. Sababu ya nini? Kitu ambacho kilikuwa kinasaidia sana nyama kuwa mwingi katika mji wa Baraka ilikuwa ni nyama za ng'ombe, lakini kufuatana na uhaba, upungufu wa nyama za ng'ombe, Ng'ombe kutukuonekana tena kuwa nyingi katika eneo zetu, watu wanakuwa na tatizo ya nyama. Kumbe na si watu wajue ya kwamba kisha ufugo wa ng'ombe ni nguruwe. Watu wafuge nguruwe. Nguruwe ni ufugo mzuri sana ambao unasaidia mtu katika maisha. Nguruwe ukishamfuga tu ujaribu kumchunga vizuri, si kwamba unapofuga nguruwe wako unamwachilia akuwa anasambaratika ovyo ovyo mwingine, akuwa anatawanyika ovyo ovyo mwingine. Watu wengi wako wananishangaza. Utakutana nguruwe yenyewe nauza 400,000, anaiachilia tu iko na tawanyika huko na huko, anaikosesha hata kuitilia nafasi nzuri, iko na nafasi ya matope. Na taratibu ya nguruwe anapendaka hata atembee kwa matope, lakini akuje kulala nafasi nzuri. Na ule nguruwe wako ukimuuza 400,000, akizaa hata batoto tano, ile 400,000 yako unaisahau. Mtoto mmoja wa nguruwe kwa leo iko anauzikana saa 50,000, saa 30,000, saa 20,000, saa 1000. Wakati uko na mtoto mwenye anashindwa na masomo, na ukiwa na nguruwe wako atamaliza masomo. Wakati uko na nyumba yenyewe inaisia mbatima, na ukiwa na nguruwe zako utamaliza ile nyumba na utakuwa saa vile mtu mwenye kuwa na ndugu Ulaya mwenye kutumia franka. Kumbe cha lazima ni watu wafuge nguruwe, watu wafuge nguruwe ni ufugo mzuri sana ambao una pato za karibu sana, maana unakuwa kwa miezi, unakuwa kwa miezi. Ndio hiyo habari ambayo nimeenda kuleta papa journaliste kuhusu watu ambao wanakuwa na hali za umaskini, kuwapatia moyo wa kujitoa kufuga nguruwe kwa sababu inaondoa umaskini kwa haraka.
Lakini sisi tuko na problème moja. Hii kiwanja yenyewe tuko nayo sisi ndio tuliuzaka sisi wa boucher. Lakini kufuatana na mai isha tukula sana, parcelle yote isha isha. Tulifikaka ku mairie, tukaonana na meya wetu wa jiji ya Baraka, tukamwambia tusaidie angalau kidogo ya sima ili tufunge, kwa sababu mtoni inatubeba parcelle yote. Mpaka hivi tuko na matatizo, lakini tulifanya nguvu zote kuambia wakuu wa serikali, hakuna jibu. Lakini kila siku ni pesa tu kukamata tax kila siku kila siku, lakini mahitaji yote yenye tunaomba kufatana na abattoir yote inaenda na maji, hakuna solution. Sisi tuko na waganga hapo wanyama wa vétérinaire. Wakati tunaua ile ng'ombe wala mbuzi, nguruwe, tukiikata tu, mganga wa nyama vétérinaire anafika anaipima yote, akiona iko sahihi, basi anaruhusisha ile nyama inaenda sokoni.
Kwa mwishowe, unaweza ukaambia redio yetu nini?
Sisi tunafurahi sana sawa wa boucher wa Basebe Baraka. Président yetu kwanza jina yake ni Masumbuko Gongwe. Vice président wanamuita
Mulamba Baruani.
Conseiller huyu
Ernest Ruzige.
Mimi naitwa Daniel Abwe.
Sisi mtazamo wetu tunaambia redio ya kwamba kuna tutembelea, ila kila siku wakuwa natusikia gisi tuko tunafanya kazi, na serikali nayo itupunguzie mataxes inapanda sana, na ijue kama raia iko nafasi gani, kwa sababu tuisha ilomba sana, itusaidie. Kiwanja inaenda na maji, kumbe mairie ifanye nguvu sana itusaidie. Asante sana bwana journalist.
Asante sana.